E bana, mafans kindakindaki, tuko tunasubiri albamu ya Diamond Platnumz kwa sababu amekuwa kimya sana kwenye industry kwanzia aweze kuachia ngoma ya kipekee yake ambayo ilifanya vizuri, tunasema hashtag Jeje, lakini akaja kufanya ngoma nyingine ambayo ni hashtag wa aliyofanya na Koffi Olomide, ngoma ambayo kwa sasa hivi wanasema ni nyimbo ya Afrika. E bana, tumeona ni kwa jinsi gani ambavyo anaonyesha kwamba yuko sana na moto katika kurekodi albamu yake. Sasa kiukweli ni kwamba aliyeimba K-Star, tunamzungumzia Focalistic arekodi na Diamond Platnumz, tunamzungumzia K-Star baada ya kuweka wazi maandalizi ya albamu yake mpya ikiwa nchini Afrika Kusini. Star Diamond Platnumz ikiwa ni siku ya saba ameonekana kwa mara ya kwanza akiwa na star wa Amapiano wakirekodi naye ngoma yao pamoja. Licha ya kuonyesha project ya ngoma aliyofanya na star wa Nigeria, tunazungumzia hashtag Davido na picha aliyoposti rapa Young Lunya wakiwa pamoja South Africa. Leo ameonekana na vocalist star wa South Africa anayesumbua kwa sasa na miondoko ya Amapiano kwa track yake inayoitwa hashtag K-Star. Kupitia Insta story ya Diamond Platnumz ameweka video fupi zinazoonyesha wawili hao wakiwa na vibe huku akiingiza sauti na producer Artist Kids akihusika katika kurekodi kazi hii. Vocalist kwa sasa ni star ambaye ngoma yake ya hashtag K-Star imekuwa ngoma kubwa sana ndani na nje ya bara la Afrika na imefanywa remix na at Davido na kuachiwa Februari mwaka huu, huku original version ikitoka Septemba mwaka jana akiwa na Vigro Dibza. Na Diamond Platnumz alisema kuwa ana uwezekano wa kuwepo South Africa kwa takribani mwezi mmoja au zaidi, na huenda tutegemee kuwaona mastaa wakubwa zaidi wakishiriki naye project mbalimbali katika albamu yake hii anayoiandaa kwa sasa. E bana, kiukweli ni kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya star ambao watu wengi wanasubiri albamu yake iweze kutoka, aweze kudrop ili tuone wapi amefanya vizuri na wapi ametisha zaidi, huku tukiona kabisa kwamba moto wa album mbalimbali zinazotolewa na wasanii ambao ni mastaa kwa dunia kwa ujumla, tukizungumzia worldwide, taona hata naye DJ Khaled ni moja kati ya rapper, lakini pia anazidi kufanya vizuri katika albamu yake mpya ambayo watu wengi wanaisubiria na kuamini kwamba itakuwa ni album kali, album pendwa kuliko zingine zote ambazo tumewahi kuexperience kutoka kwa wasanii wanaopatikana katika bara la Ulaya. Kiukweli mimi nimekusogezea hiyo story kuhusiana na Diamond Platnumz kuweza kurekodi nyimbo, kiachilia mbali K-Star ambaye ni Africa Listo, lakini pia anayo ngoma pamoja na Davido ambazo zote tutazipata ndani ya albamu ya Diamond Platnumz, though hajasema itakuwa ni albamu yenye jina gani, ila tuko tunamsubiri afanye kitu na tunasubiri rekodi ya Focalistic ambaye ameweza kuimba K-Star. E bana, mimi nimekujuza hayo tu katika yale mengi ambayo leo tunayo kwenye uchambuzi wa meza yako ya habari kwa upande wa sanaa. Mimi nakutakia tu siku njema. Bye bye.